Zipo burudani nyingi sana, lakini burudani ya soka ni miongoni mwa burudani kubwa SM, lakini pia ni miongoni mwa watu muhimu katika kikosi cha Yanga kwa Fiston Kalala Mayele na George Mpole. Sudi Lila na Kasim Mpanga ni waamuzi wasaidizi. Kikosi cha Yanga kikiwa kwa asilimia kubwa ni kile ambacho kilicheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji na kupata ushindi wa mabao 2-0 kama ilivyokuwa kwa mfungaji wa bao Dickson Isaac Ambundo. Kwa upande wa Mbeya Kwanza, Hamadi Kadedi ni mlinda mlango kama ilivyokuwa kwa Miza Christom na Salum Chuku, Ahmed Alnabi. Hamadi Kadedi, kocha Renatus Shija ambaye ameachiwa bench. Africans. Hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, karibu sana katika show za NBC Premier League. Huu ni mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sana na Khalid, yule ni Farid Musa Malik na mguu wake wa kushoto mpira ndani huko Fiston Mayele, mpira unakuwa mwingi unakwenda Saidi Ntibazonkiza. Salum Chuku anachapa na kadi ya njano ikitoka ya kwanza kabisa kwenye mfuko wa mwamuzi, akionyeshwa kadi ya njano mlinzi wa kushoto wa Mbeya Kwanza Salum Chuku baada ya kucheza ndivyo sivyo. Kinywa kati na imara Young Africans. Fiston Mayele anaekewa tena, Fiston Mayele anatibua mipango ile Geoffrey Rafael Muha na nikona. Fiston Kalala Mayele, Geoffrey Muha alikwenda kuhakiki, lakini Fiston Mayele fikizio lake lilikuwa ni mwili. Jezi Moloko mpira ndani huko, Dickson Job anaucheza kwa kichwa, bado hajaondoka hatari. Khalid Aucho amebatiza mpira ule kwa Kibwana Shomari. Fiston Mayele kwa Kibwana Shomari tena anapita Kibwana na mpira, weka mpira ndani huku, lakini anakataa tena vijana wa Mbeya Kwanza. Jezi Moloko na cross ndani, Saidi Ntibazonkiza inawekwa pembeni kwa Saidi Ntibazonkiza, amepita Jezi Ducapel Moloko, Moloko anadhibitiwa kwa Young Africans. Pasi yenye macho kutoka kwa Saidi Ntibazonkiza, lakini cross na Joseph Majagi inawekwa kona moja ndani huko, bado Bangala anaukamata mlinda mlango Hamad Karedi, anazengea zengea katika lango la Mbeya Kwanza. Fiston Kalala Mayele anaunyaka mlinda mlango Hamadi Kadedi katika nafasi nzuri alijikuta mshambuliaji kinara wa Young Africans Fiston Mayele. Saido anaweka cross ndani, anatoka Hamadi Kadedi, bado Bangala kwa Aucho, wanasachi tena wananchi. Fiston Mayele na cross ya kulazimisha ndani, Eliuta Mpepo, foul, anahukumiwa kucheza ndivyo sivyo. Eliuta Mpepo mbele ya Kibwana Shomari, mlinzi wa kulia wa Young Africans. Alikuwa yeye katika umiliki wa mpira, lakini harakati za kutaka kudumisha umiliki wa mpira zikamfanya acheze ndivyo sivyo kwa Kibwana Shomari. Chesco Masimba anapiga pasi msafirisho mpaka alipo Eliuta Mpepo, anamchukua wa kwanza Eliuta Mpepo, mwamuzi anasema ni fair challenge. Cheza Salum Chuku upande wa pili kwa Saidi Ntibazonkiza, anaiweka tena ndani huko, anaitoa nje kama alivyofanya Miza Christom, ndivyo anavyofanya Jimmy Shoji Mwaisondola kuhakikisha kwamba wanakuwa salama kwanza kabla ya chochote. Babu Kajo, Shua Boy na cross. Oh, Fiston Mayele! Fiston Kalala Mayele akirejesha mtetemo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kitu ambacho wananchi walikimisi sana. Hatimaye baada ya ukame katika michezo minne, wananchi wanatetema katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bao la 13 kwake Predator Fiston Kalala Mayele. Young Africans, Fiston Mayele katika harakati za kukisogelea kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Babu Kaju, Salum Abakar, Salum Shua Boy na pasi.
Ya upendo, lakini ni mtetemo. Huruma ni somo ambalo wamefeli Yanga. Roho mbaya ni somo alilofaulu sana Fiston Kalala Mayele, bila kujali nafasi waliopo Mbeya Kwanza. Jezi Ducapel Moloko na pasi nzuri ndani huku Dickson Yannick Litombo Bangala Aucho na pasi nzuri kwa Saidi Ntibazonkiza, Antibiotic Saidi Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura, akiandika bao la pili kwa wananchi na kuwanyong'onyeza zaidi Mbeya Kwanza. Wanapata picha ya pamoja, mfungaji bao la kwanza na mfungaji bao la pili, wote wanashare sifa moja, wana roho mbaya, ni makatili mno. Antibiotic. Tuliambiwa kwamba kidonge kinatibu, lakini hiki kinaua, na wanaonja kifo. Ni Mbeya Kwanza Football Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Saidi Ntibazonkiza, nyota wa kimataifa wa Burundi. What a love, what a case. Musa Babu Kajo Salum Bakar Shua Boy. Wow, imetolewa boko ile. Mwamuzi asema ni foul, anacheza ndivyo sivyo Salum Bakar Salum Shua Boy. Ilikuwa ni shambulizi ambalo lingeweza kuwanufaisha Mbeya Kwanza kwa goli. Anakataa kwa kucheza foul Salum Bakar Salum, ni baada ya pasi iliyopotea ya Khalid Aucho. Gigi Diarra. Gigi Diarra kwa mara ya kwanza ameshughulishwa. Bangala anachanja mbuga, Yannick Bangala anaekewa tena Yannick Litombo Bangala anakataa. Geoffrey Raphael Muha, Babu Kaju, Farid Musa anaekewa Jezi Ducapel, anapita na kuchanja mbuga. Jezi Moloko anaweka cross ndani huku, imemkuta Dickson Ambundo. Who can stop him? Dickson Isaac Ambundo anatembea kitos, yani kama bisho fulani hivi. Bao la tatu kwa wananchi Yanga, bao la pili katika michezo mfululizo kwa Dickson Isaac Ambundo baada ya kufunga dhidi ya Dodoma Jiji Football Club kwenye uwanja wa Jamhuri. Dickson Isaac Ambundo, what a composure and what a strike! Assist ya maana kutoka kwa Jesse Ducapel Moloko, umaliziaji wa viwango kutoka kwa Dickson Isaac Ambundo akiandika bao la tatu, bao la kuididimiza Mbeya Kwanza, bao la kuibua na kutengeneza tena furaha ya wananchi. Dakika 45 za mafuriko ya wananchi ambayo yanazaa mabao matatu. Dickson Isaac Ambundo mpaka sasa zinaanza hivyo dakika 45 za kipindi cha pili. Uwanja ni Benjamin Mkapa, ligi kuu ya NBC. Mchezo ni wa Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza, mabao ni 3-0 wakiongoza Yanga. Kwa dakika nyingine 45 imewekwa kwa Dickson Isaac Ambundo, Fisto ya Dar es Salaam akiwa jukwani pale akiangalia vijana wakisakata kabumbu. Gigi Diarra anajipanga, Habib Haji Kiombo, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Dickson Job, captain wa siku. Saidi Ntibazonkiza akiweka pasi kwa Dickson Isaac Ambundo, Fisto anapita mtupu. Fiston Kalala Mayele katika nafasi nzuri mno, alipita yeye, mpira ukasalia kwenye mikono ya mlinda mlango wa Hamadi Kadedi. Kemwa Kiombo anaekewa tena Habib Haji Kiombo anaupangua na unakwenda nje. Gigi Diarra, Habib Haji Kiombo Alimkadiria screen protector kwa mpira ambao alifanikiwa kuupangua na kutoa nje. Imewekwa kona ndani huko, Brown Mwankemwa, mwamuzi anasema hakuna kitu. Jimmy Shoji bado anaondosha the Shark. Inapigwa tena ndani huko lakini akataliwa. Chesco Mwasimba, pasi ya ndani kwa Hamis Kanduru, anautoa tena nje mlinda mlango Djigui Diarra. Kanduru, mguu wake wa kulia umemrejesha kazini kwa mara nyingine tena Djigui Diarra, screen protector, akilazimika na wachezaji wanne wa Yanga wakiwa tayari kuingia akiwemo Crispin Ngushi, Heritier Makambo. Crispin Ngushi akiingia kucheza dhidi ya wajiri wake wa zamani Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza, jaribio zuri sana akifanya Habib Haji Kiombo ambalo liliishia kwenye mikono na udhibiti wa mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector. On targets mbili akicheza Habib Kiombo na zote zikidhibitiwa na Djigui Diarra. Hii ni kutoka kwa Hamis Kanduru ambayo ilimlazimu kunyoosha mbavu na kufanya udhibiti wa mpira uliosizame kambani na kuleta wachezaji ambao wana kiwango na hadhi ya kucheza Young Africans. Zawadi Mauya. Hey! Mohamed Kapeta akiingia kwa Mbeya Kwanza. Wow! Take this from Kibwana Shomari akichukua jukumu la kurusha antibiotic. Saidi Ntibazonkiza anaekewa tena na Crispin Ngushi. Saido na cross ndani kwa Chico Ushindi. Makambo! Heritier Ebeneza Makambo. Ni staili mbili ambazo zilipotea kwa muda zikirejea katika mchezo mmoja baada ya wananchi kutetema katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa ni zamu ya kuwajaza kutoka kwa Heritier Ebeneza Makambo. Wananchi wakifurahia bao la nne la Yanga katika mchezo huu dhidi ya Mbeya Kwanza. Antibiotic na cross, Chico na heda, Heritier Makambo na umaliziaji akiandika bao la nne. Hii sasa inadhihirisha kwamba Yanga hawana huruma. Mbeya Kwanza wanachokipokea si kizuri kwao. Khalid Aucho, Chico Ushindi wa kubanza Chico, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Eliuta Mpepo anaingia mfungaji wa goli lililowapa ushindi wa mwisho Mbeya Kwanza katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Sasa kwa Crispin Ngushi anaamua kuipiga ndefu kumtafuta Heritier Ebeneza Makambo, bado anakamata mlinda mlango Hamad Kadedi. Heritier Makambo ilimkuta pasi nzuri sana kutoka kwa Crispin Ngushi, imewekwa pasi na imefika kwa Chico Ushindi sasa wa kubanza, nyunyiza pasi ndani kwa Heritier Makambo, nje. Mzee wa kuwajaza anatafuta bao lake la pili katika mchezo huu kwa udi na uvumba. Heritier Ebeneza Makambo, mpira wake wa kichwa unakwenda nje. Zawadi Mauya bado. William Edgar inawekwa pasi kwa Habib Haji Kiombo. Habib Haji anafinya. Hamis Kanduru, mpira unakataa ule kuingia kambani. Bado yuko salama screen protector. Saa moja kati ya sifa za njiwa ni kupeleka salamu. Hii nafasi ambayo Mbeya Kwanza walikaribia kupata walau bao katika mchezo huu, lakini haikuwa kwa Habib Haji Kiombo, haikuwa kwa William Edgar wala kwa Hamis Kanduru. Saido imekula chuma, ndio quality katika eneo la wachezaji. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, zikimalizika kwa furaha kwa wananchi. Full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga 4 Mbeya Kwanza 0. Bye bye, usiku mwema.